Huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiendelea kukabiliana na janga la sasa la virusi vya korona, mlipuko mpya wa virusi vya Ebola umeripotiwa katika mkoa wa magharibi mwa nchi wa Equateur. Taasisi za afya nchini humo zimetangaza Jumatatu juma hili kwamba watu 17 wameambukizwa virusi vya Ebola katika mlipuko huo mpya, ambapo 11 miongoni mwao wameaga dunia. Mamlaka husika nchini DRC zimesema kuwa visa 12 vipya vya Ebola viliripotiwa wiki iliyopita, katika hali ambayo nchi hiyo ya katikati mwa Afrika yenye mfumo dhaifu wa afya inakabiliana na mlipuko wa surua ambao umeshaua watu zaidi ya 6,000, mbali na janga la korona ambalo limeua watu 112 katika visa 4,800 vya virusi hivyo vilivyoripotiwa hadi sasa. Virusi vya Ebola vimesababisha vifo vya watu wasiopungua 2,200 nchini DRC tangu mwaka 2018. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikuwa inajiandaa kutangaza kumalizika kabisa ugonjwa huo mwezi Aprili mwaka huu, lakini siku chache kabla ya tangazo hilo, WHO ilitangaza habari ya kuthibitishwa kisa kingine kipya cha ugonjwa huo. Kwingineko, zaidi ya watu milioni 8 ulimwenguni wameugua virusi vya korona tangu ugonjwa huo uripotiwa kwa mara ya kwanza mkoani Hubei nchini Uchina. Watu milioni 8.1 wamethibitishwa kuugua ugonjwa huo, 439,760 kati yao wakiaga dunia hadi sasa, japo kunao milioni 4.2 ambao wametibiwa na kupona ugonjwa huo. Taifa la Marekani ndilo linaongoza ulimwenguni kwa maambukizi na vifo vinavyotokana na ugonjwa huu. Nchi hii yenye watu jumla milioni 328 ikisajili visa vya maambukizi milioni 2.2, huku watu 118,000 wakiaga dunia nchini humo. Zaidi ya watu 44,000 wameaga dunia nchini Brazil kutokana na ugonjwa huu, huku 41,000 wakifariki nchini Uingereza, 34,000 wakiaga dunia nchini Italia. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linaripoti kuwa ulimwengu mzima unasajili visa vya maambukizi 100,000 kwa kila siku. Barani Afrika, watu 9761 wamethibitishwa kuugua virusi vya korona kwa siku moja, kufikisha visa vya maambukizi 251,866 katika bara hili lenye jumla ya watu bilioni 1.2. Idadi ya watu ambao wamefariki kutokana na virusi hivi barani humo kwa saa 24 zilizopita ni 305 kufikisha 6796 idadi jumla ya watu ambao wameaga dunia, huku watu 114,308 wakitibiwa na kupona hadi sasa. Afrika Kusini ndilo taifa limeathirika zaidi na korona, nchi hiyo ikiripoti visa 73,500 vya maambukizi, 1568 kati yavyo vikiishia kuwa vifo, huku Misri ikiandikisha visa 46,000 vya maambukizi, watu 1672 wakiaga dunia nchini humo. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.